Basi tushuhudie hapa kamanda yule anavyozikunja namna hii, namna hiyo, tumpigie makofi mengi mengi. Tayari kashamuua adui hapo, namna hiyo.
Tumewaona hapa tarehe 1 mwezi wa 7 wakati mnaanza hamkuwa hivyo kama nilivyosema. Leo nyie mmejifunza mbinu nyingi. Na kwa raia wenzangu huku mimi niwakumbushe jambo moja. Hawa jamaa tumewafundisha silaha za kivita. Tumewafundisha kupiga bunduki. Hatujawafundisha hawa kupiga bunduki kuua mnyama. Hatujawafundisha kuua simba, hatujawafundisha kuua ndovu. Hawa tumewafundisha silaha na mbinu ya kumuua binadamu. Ndicho tulichowafundisha. Pale kwenye lile bati letu lile la range hatuchori picha ya simba. Tunamchora binadamu, sawa? Na tunawaambia mumpige yule binadamu mahali ambapo ukipiga atakufa. Ndicho tulichowafundisha. Sasa naomba niwakumbushe. Tumewafundisha yale mafunzo, msiende kufanya majaribio kwa raia. Tunaelewana jamani? Yaani wewe umejua kumfu, sasa ukikutana na mtu mtaani unajaribia kumpiga kidogo, mtaua. Kwa naomba mtumie mafunzo mliojifunza kwa mambo ambayo mmeelekezwa.
Ushauri wangu kwa vijana, kwa wasichana wenzangu ambao hawajaingia katika jeshi hili, na washauri kwa ushauri wangu mimi wajiunge kuingia katika fursa hii, kwa sababu kwanza unakuwa unaepukana na changamoto nyingi ambazo unakumbana nazo mtaani. Binafsi sisi wadada tunakuwa na changamoto nyingi sana kupitia maisha yetu ya kutafuta, tunakumbana na vikwazo vingi sana. Kwa hivyo mimi nawashauri tu wakipata fursa ama wakisikia chance hii ya kujiunga na jeshi la akiba, wasisite kwenda kuandikisha na kujifunza mafunzo haya ya jeshi la akiba. Kunisaidia mimi, cha kwanza kitakachonisaidia, napenda kujihudumia mimi, yani napenda nishiriki, yani napenda kujitafutia mimi mwenyewe pasipo kumtegemea mtu, ndio kitu ambacho nimefurahi na mpaka kujiunga katika mafunzo haya ya jeshi la akiba.
Tumekutana na changamoto mbalimbali kama vile tulikuwa tunapitia changamoto kwenye kula, yani ilibidi tujitegemee kwa kila kitu. Kafikia kipindi tukakata tamaa kwa sababu ya kujigharamia wenyewe. Mambo yalikuwa ni magumu, ila kwa uwezo wa Mungu tumepambana mpaka leo hii tumefika hapa tulipo. Tunawashauri wasichana wenzetu wajiunge, jeshi ni morali na ni nguvu pia. Wasichana wengi wanatakiwa, kwa sababu wasichana wengi hawataki kujiunga na jeshi la akiba, wanaogopa labda kudharaulika, lakini hakuna.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zipo changamoto mbalimbali ikiwemo uwezo wa kuchangia ununuaji wa sare, inamaanisha uniform za Jeshi la Akiba. Hii ni kutokana na kuwa na uwezo mdogo wa kifedha. Sare hizi zinagharimu kiasi cha Tanzania shillings 90,000 ambapo ni combat kwa kila mmoja. Buti T shillings 70,000. Endapo kama watasaidiwa na halmashauri, watajitokeza vijana wengi kufanya mafunzo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, askari hawa wamejifunza mambo mbalimbali ya kijeshi, watakuwa wapo tayari kulitumikia taifa kama askari mwenye weledi wa kutosha. Askari mlio hapa leo, mmeapa na kuahidi kwa dhati, kwa moyo wote, uaminifu, uadilifu, utii kwa taifa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kulingana na kiapo hiki, mmeahidi kulinda na kuitetea katiba ya nchi na serikali halali iliyopo madarakani.